E bwana, stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni habari ambayo inamhusu mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. So unajua tena juzi hapa niweza kukuletea taarifa kwamba sasa hivi Zari inadaiwa kwamba yupo katika mahusiano na jamaa ambaye anaitwa Grenade. Ni jamaa ambaye anapatikana huko Uganda na ni msanii. Sasa watu wakaanza kusema kwamba Zari bwana alionekana design kama yupo na huyu jamaa kwa muda mrefu kwenye sehemu mbalimbali za starehe walikuwa naye, na moja kati ya blogi kutoka huko Uganda iliweza kuposti taarifa kwamba Zarina Hassan Zari Boss Lady wamemuona akielekea kwenye moja kati ya hoteli kubwa ya kifahari ambayo iko huko Uganda akiwa yeye pamoja na Grenade. Watu design kama walikuwa bado hawaamini na Zarina Hassan alikuwa bado hajaongea chochote kile. Tunajua Zarina Hassan yeye ni mtu fulani vya kutulia sana, au sio? Ya, ni mtu ambaye waga anaangalia kitu kwanza, alafu then baadaye anakuja anajibu kwamba bwana hiki kitu kiko hivi na hivi. Lakini kwa huyu Grenade design kama alikuwa bado hajasema kichochote kile, watu walikuwa bado wanasikilizia na kutaka kufahamu ukweli kwamba ni kweli Zarina Hassan ana date na huyu jamaa, kwa sababu jamaa anaonekana bado ni mdogo sana. Hayo ndio alikuwa maneno ya watu kwamba jamaa bado ni mdogo na nini. Kwa hiyo Zarina Hassan design kama kwani anachukua vijana wadogo, au sio? Sasa leo Zari pamoja na Grenade wameonekana kuchati bwana live, au sio, kwenye ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan Zari Boss Lady. Na hii imetokea tu baada ya Zari kuweza kuposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu pale chini kuna conversation nyingi sana, yani conversation ipo ndefu kati ya Zari pamoja na huyu jamaa anaitwa Grenade. Sifa kemkemu ameweza kuzitoa Grenade kwa Zari, vile vile Zari anaonekana kabisa kupokea hizo sifa kutoka kwa Grenade. Kuna moja kati ya mashabiki hapa naona wamemvaa Zari na kumwambia maneno fulani hivi ambayo sio mazuri, kwa sababu hizi conversation inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Grenade, au sio? Sasa Zari ameposti picha yake kwenye ukurasa wake wa Instagram nzuri kweli kweli kama ambavyo unaiona hapo, alafu pale chini akaambatanisha na ujumbe ambao ameandika hapa ni lyrics ambayo inapatikana kwenye wimbo wa Justin Bieber, maanake ni mistari ambazo zinapatikana kwenye wimbo wa Justin Bieber. Akaandika kwamba heart full of equity, anasema kwamba heart full of equity, you are an asset. Anasema kwamba can't nobody throw shade on your name in this street. Anasema triple treat, you are a boss, you are a buy, you are a beast. Akasema jamani, hizi ni lyrics kutoka kwenye wimbo wa Justin Bieber, au sio? Sasa huyu Grenade alikuja akacomment hapa chini na kusema kwamba I think you are the most beautiful in this world, kwamba anasema kwamba you are the most beautiful girl in this world. Maana yake huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke mzuri kuliko wanawake wote ambao wanapatikana hapo ulimwenguni, alafu akaweka vimoji fulani vya love kwamba yeye binafsi pale alipo hajaona mwanamke mzuri kama Zarina Hassan Zari the Boss Lady kwenye hii dunia. Zari the Boss Lady akaja akajibu hapa chini akasema kwamba sifa zako zimefika, sifa zako zimenifikia, sifa yako imenifikia, au sio? Ya, ndo kitu ambacho Zarina Hassan Zari the Boss Lady alikuja akajibu. Jamaa akaona haitoshi bwana, bado akaendelea kumwaga sifa kemkem kwa Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Akasema kwamba you have a looks to die for. Unaona, you have a looks to die for. Zarina Hassan akaja akajibu kwamba thank you. Jamaa akaona haitoshi bado, akaendelea akasema kwamba watching you is like listening to an angel sing. Unaona? Anasema kwamba mtu anapokuangalia wewe au unapokuangalia wewe ni kama vile namsikiliza malikia au malaika akiimba, au sio? Ya, anasema kwamba jinsi ambavyo na kuangalia wewe, yani kukuangalia wewe ni kama vile namsikiliza malaika akiniimbia. Unaona, ni sifa kemkemu ambazo kwa namna moja au nyingine zimeweza kuwastua watu na kusema kwamba hapa lazima kutakuwa na kitu ambacho kinaendelea kati ya huyu Grenade pamoja na Zari, au sio? Sababu design kama wanavyochati majibu yao pamoja na sifa inaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wapo katika mahusiano fulani hivi ambayo ni amazing, sawa eh? Sababu hapa anasema kwamba wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote duniani. I think you are the most beautiful girl in this world. Unaona kwamba Zarina Hassan ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote ambao wanapatikana katika hii dunia. Zari akaja akajibu kwamba sifa zako nimezipokea, sifa zako zimenifikia. Akaendelea akasema kwamba wewe ni zaidi, wewe ni mzuri kama Beyonce.
Wewe ni mzuri kama Beyonce. Akaendelea kumwambia kwamba you have looks to die for, you have looks to die for. Muda mwingine tena akaendelea kusema kwamba watching you is like listening to an angel sing. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaona kabisa kwamba jamaa kashazama bwana, jamaa kashazama kimapenzi. Jamaa kashaingia mzima mzima, au sio, kwa mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady. Na hii hapa hivi inatuthibitishia kwamba maybe lisemwalo lipo na kama halipo basi laja, kwamba Zari ana date na huyu jamaa, kwa sababu kutokana na hizi conversation zinaonekana kabisa kwamba hapa kuna kitu behind, au sio? Zari mpaka sasa hivi bado hajajibu chochote kwamba kwa nini hizi skendo zinazosemekana kwamba yeye ana date na huyu jamaa, je, ni za kweli au sio za kweli? Lakini mara nyingi yeye hajasema chochote. Yani mara nyingi tumeshamzoea kwamba Zari ni mtu fulani wa kusema kitu, au sio? Lakini kwa sasa hivi ameonekana kabisa kunyamaza, hataki kukanusha wala hataki kukubali. Nimeweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Grenade na nikakuta amemposti bwana Zari. Amemposti pale alafu akaandika maneno fulani vya sifa kemkem ambazo zinaonyesha kabisa kwamba hawa watu wapo katika mahusiano na mahusiano yao ni strong, au sio? Ya mahusiano yao yanaonekana kabisa kwamba kila mmoja anampenda mwenzake. Sasa tatizo ni kwamba watu wanasema mwana Zari ana date na mwanaume ambaye lika lake ni dogo sana, umri wa huyu jamaa ni mdogo sana. Watu wanadai kwamba ukimwangalia jamaa ni kama vile ana umri wa miaka 20, 22. Sasa Zari ana umri wa miaka 40. Japo kwa sasa hivi duniani wanasema kwamba umri ni namba tu, au sio? Ya umri ni namba bwana, lakini kinachomata ni mapenzi ya dhati. Yaani masuala ya umri, sijui wewe una miaka mingapi, una miaka mingapi, ni namba tu. Kwamba Zedianto anasema kwamba umri ni idadi ya miaka ambazo umeishi hapa duniani, idadi ya siku ambazo umeishi hapa duniani. Kwa hiyo umri wako maana yake ni kwamba wewe haukupunguzii chochote wala haukuongezei chochote katika swala zima la mapenzi, au sio? Ya maanake umri unabaki kuwa umri na mapenzi yanabaki kuwa mapenzi. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana kati ya umri na mapenzi, au sio? Kutokana na maelezo ya Zedianto. Na wanawake wengi asiva wanakuwa na support hiyo slogan design, kama inaonekana kabisa kwamba inawasupport kwamba watu wengi wanang'ang'ania sana masuala ya umri, lakini wanasahau mapenzi ya dhati, au sio? Unaweza ukampata mtu ambaye mmepishana naye miaka mingi sana, lakini kukawa na mapenzi ya dhati kuliko mtu ambaye mnalingana naye au unamzidi, alafu mapenzi ya dhati yasiwepo. Mimi ni somo ongeaje sana, dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.